Tuelekee kwingineko, haswa katika kaunti ya Murang'a. Namuona mwanahabari wetu Victor Kinuthia yuko tayari, anazungumza ama amejumuika pamoja na viongozi kutoka Afrika Mashariki, hususan katika bunge la Afrika Mashariki, ukipenda EALA. Wameweza kuzuru kaunti ya Murang'a. Sasa sijui kwa masomo gani ama mafunzo gani ama pengine ni kutoa ushauri kwa wananchi kuweza kufahamu majukumu ya bunge hili. Victor Kinuthia, tuarifu zaidi.
Naam, shukran Nimrod, na kupata vizuri. Na tuko katika nje za ofisi ya kamishna wa Murang'a, na nyuma yangu utaona kwamba tuko na wajumbe kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hivi leo wameweza kuzuru katika jimbo la Murang'a. Bila kupoteza muda ama wakati, ningependa tuzungumze na baadhi ya wajumbe hawa ndio waweze kutueleza hafla hii ya leo ni ya kuhusu nini katika hapa jimbo la Murang'a. Tuanzie na majina yako, alafu tuelezee kwa nini mmeamua kuja Murang'a leo.
Asante sana. Hamjambo watazamaji wa Citizen. Hapa ni wabunge kutoka Jumuiya ya Mashariki ama EALA, Afrika Mashariki. Tunasema EALA mashinani, na tumemtembelea Bwana County Commissioner ili tumweleze tunataka kuzungumza na wananchi kutoka Murang'a. Hii sio safari yetu ya kwanza, tulianza hii kazi ya sensitization siku ya Jumamosi kule Nairobi, na tunaenda nchi yote. Tunaenda tukiwaelimisha wananchi umuhimu wa kuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanaweza jivunia nini kama Wakenya kuwa moja ya wale wanashika doria kule katika Jumuiya ya Mashariki. Kwa hivyo tuko Murang'a, tutakwenda Marsabit, tutakwenda Garissa, kaunti zote 47 tukiwaelimisha vile wanaweza faidika.
Na hapa Murang'a ni watu wa gani ambao mtakuwa mnapatana nao?
Kwa vile tunataka kuongea na wananchi wote, sana sana tunatumia viongozi kama nyumba kumi, kama area chiefs, viongozi wa kina mama, viongozi wa walemavu, vijana, viongozi wa makanisa. Kwa hivyo kupitia ofisi ya County Commissioner tunapata viongozi wote, wafanyibiashara, ndio waweze kupeana hiyo information kule mashinani.
Na labda tuelezeni faida gani ambazo wananchi wanaweza jivunia kuwa na katika jumuiya la Afrika Mashariki. Anza kwa majina yako.
Asante sana. Naitwa Mheshimiwa Abdikadir Aden, mbunge wa EALA kutoka Kenya. Umuhimu haswa kwa wananchi ni kuwa Kenya imejiunga katika jumuiya la Afrika Mashariki ili kuwanufaisha wananchi wetu kibiashara, yani kiuchumi, ambao wanaweza fanya biashara sehemu yote ya Afrika Mashariki. Na sisi kama wabunge wa Afrika Mashariki wanao represent Kenya, wajibu wetu ni kutembea nchi hii kuwaelezea Wakenya vipi ambao wataweza kunufaika, na wakati utaona katika hiyo hall ambayo tunaenda tutafanya presentation nzuri ya kuwaonesha Wakenya utaratibu ambao na faida watazipata katika kuwa katika kwa Afrika Mashariki. Kama wanavyojua, Wakenya ni watu wa biashara, na lengo kubwa ya kubuniwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuwanufaisha wananchi wa Afrika Mashariki na wafanyabiashara ya Afrika Mashariki katika hali ya kiuchumi. Na hiyo ndio leo tutawasomesha wananchi, kuwahamasisha ili waweze kujua. Unajua, kupata kujua ndio unaweza kufaidika. Kama hawajui wananchi faida iliyoko kule Afrika Mashariki na taratibu ambazo wataweza kuzipitia kupata faida zile, basi haitawanufaisha, maana hawaielewi. Sasa kazi yetu ni kutembea nchi nzima, kuwahamasisha wananchi wa Kenya, kuwaeleza vipi ambayo wataweza kunufaika na faida hizo na ni faida zipi katika kazi, katika biashara ambao wanaweza faidika nayo.
Naam, na kutoka hapa tutajiunga nao katika ule mkutano ambao ama ile hafla ambayo wanatarajiwa kwenda, ndio tuweze kupatana na wananchi wa Murang'a watufahamishe kwamba ama kwamba wanaelewa hii EALA inamaanisha nini na ina manufaa gani. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru kutoka hapa jimbo la Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.